Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtoto mkutana kupitia kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwamba Kevin pamoja na Hamisa Mobetto kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti kwenye story, lakini hii picha ambayo ni screenshot ya video call, yani maana yake Hamisa pamoja na huyu mwanaume wake walikuwa wakiongea, wakizungumza. Hamisa alikuwa ndani ya gari akanazungumza na mwanaume wake lakini pia mwanaume wake akaposti passport. Inaonekana Mwamba amefunga safari, huenda anaweza kawa anakuja Tanzania, maana hapa naona yupo na Takesh au Takei Airlines, maana yupo na shirika la ndege la Takei, na huenda akawa anakuja huku Tanzania. Kwa sababu gani nasema hivyo? Juzi kati ilikuwa ni juzi kama nilivyosema, Hamisa Mobetto kwenye peji yake ya Instagram aliweza kuandika ujumbe na kumwambia kwamba aje amchukue, amemmisi sana. Huenda Hamisa anakuja kuchukuliwa ili aweze kwenda kule China. Wakati mnasubiri Hamisa kushuka chini, basi yeye kwake anazidi kupanda kila kukicha. Hamisa anazidi kukwea pipa na hataki kupoa kabisa, kupoa wala kuboa. Hiyo ni picha ambayo alikuwa anaongea na Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto akaja kuipost kwenye page yake ya Instagram, akaja kuposti kwenye page yake ya Instagram pia kwenye story akionyesha kwamba jamani, tulikuwa tunaongea video call na baby yangu, na akaja hapa alimposti baada ya kuposti video akaposti akasema kwamba baby nakupenda sana. Screenshot hiyo Hamisa Mobetto na mpenzi wake wakiongea, akamwambia kwamba baby nakupenda sana. Inaonekana Hamisa anafurahia kama mwanaume ndo anakuja, basi anafurahia kweli kweli kuja kumchukua. Yeye akimuita ni husband wake, lakini huyu hapa Hamisa akimuita, Hamisa akiitwa ni mke wa Kevin. Sema Wakenya tunampenda Hamisa jamani, mimi nampenda sana. Wasika my love, my love, my love, wasika my baby. Mamake akasema kwamba mamake na mama. Wasika kwamba hauna adui mama, wacha waongee tu, lakini wewe ni mbarikiwa sana. Wasema wakati watu wanamgombania mwa fulani, bibi wetu anazidi kupata deals na kula maisha. Naona Kevin anafurahi kweli kweli kukupata wewe mwanamke. Nakupenda sana. Msema huyu dada kila nguo inamkaa vizuri. Sijui anatumiaga mafuta gani ya ngozi yanayofanya viatu vyake vimtoshe vizuri na nywele kukua haraka jamani, na meno yake meupe. Na kupenda sana wewe mwanamke Kevin. Now it's your time to enjoy na huyu mtoto mzuri. Hamisa anaishi dunia nyingine, sijui mnaelewa. Usikoma Harmonize amekusave kwenye phone wallpaper. Usikute hata sio muda anakuletea range. Usikoma jamani nyie, kumbe wakaka wanaitwaga hasbi na hamsemi. Mimi sijapenda kwa kweli. Hamisa nifundishe tajiri yangu. Wasikwamba tajiri huna baya, naona sasa hivi ni wakati wako wa kufurahia penzi na mwanaume wako Kevin. Wasikwamba God aliplani vitu vingi kwako, na this time naona anazidi kuonyesha how beautiful you are. Bi mzuri, mrembo wa taifa, with my queen, with my heart. Nasema jamani, nasemaje? Huyu dada atawaua watu. Hamisa 1 and 2 tena zote ni range. That box jamani, Hamisa hana mambo mengi siku hizi. So kwamba matajiri huwa tunaandika caption fupi tu na si kuandika maneno mengi kama vile unataka kuhubiri Injili. Jamani, Hamisa huyu nayemwelewa mimi ndo Hamisa huyo huyo ambaye ni kiboko ya vikojozi vya Tanzania. Kwamba mambo haya jamani, okay. Jamani, Hamisa the Queen, mpenzi wa Kevin, naomba mdumu jamani, msije kutengana. Naona watu wengi of course wanakuwa wanamwombea Hamisa, najua pia wakimwombea ndo mwanzo wa penzi lao kudumu. Hamisa ikitokea wakaachana huyu mwanaume, basi watu wengi nadhani watalaumu kweli kweli, watalaumu mno, kwa sababu ni watu ambao wametokea kuipenda ikapo. Japokuwa wapo ambao wanapinga wakiona kwamba kuna penzi hapa wala nini, ila kifupi ni kwamba Hamisa sasa hivi yuko tofauti na miaka ile ambayo alikuwa yupo na mahusiano ambayo ni ya ufichoni. Alikuwa na wanaume lakini hawamweki public. Sijui shida ilikuwa ni nini, lakini Ukiangalia ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini amejitokeza Kevin ambaye yeye kila wakati sasa hivi anakuwa anamwaza Hamisa, anamfikiria Hamisa Mobetto. Kwa sababu kupendwa anapendwa Hamisa, lakini raha nasikia mimi jamani. Shemeji naye anatukomesha na hiyo bodi yake kwamba anapendwa Hamisa, lakini wanaofurahia ni mashabiki wa Hamisa. Waliokuwa wanasema Hamisa Mobetto hana nyota ya kuwekwa na kupendwa kama hivi, basi waje watuambie hapa ni nini jamani. Wasema Hamisa, mimi nakupenda mno. Anaitwa Juma Lokole, mzee wa zandani kabisa. Juma Lokole aje ajionee jinsi Hamisa alivyobarikiwa kwa sasa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote, mkumbuke. Kwa hiyo mnapokuja kumkosoa Hamisa, mdao mjue kwamba Mungu yupo kazini na anafanya kazi kwa wakati. Na kukumbusha tu shemeji, ndugu yetu hana kovu, kwa hiyo chonde chonde usije ukamuumiza Hamisa wetu utakapomchukua. Ukienda naye huko akarudi ana kovu, hapo tutakosana kwa kweli. Shemeji yetu tunakupenda tu, hata uwe na pua ndefu mpaka Dubai, lakini sisi wewe tunakupenda sana. We love you so much because unampa furaha kipenzi chetu. Naomba tutunzie furaha yetu kwa kivutio cha taifa letu. Nakupenda sana mpaka tunakupenda tena. Hamisa, we love you, na Kevin pia tunakupenda. Basi kwamba hii tu na mimi nafurahia. Yaani huku tumejaa furaha kwelikweli pale ambapo Hamisa yupo na furaha kumpata Kevin wake. Sisi pia tunafurahi mno. Basi kwamba ni wakati wako mama Linga, furahia. Hili ndo penzi lako la kipekee ambalo inatakiwa uenjoy kabisa. Mambo ni yapendayo ndo kama haya. Mambo ni yapendayo ndio kama haya. Jamani, nasemaje? Nasemaje? Huyu ndo mrembo. Huyu ndo mwanamke mzuri kwa sasa, mtake mstake, ukweli ndio huo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini. Sipana kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa updates nyingi zaidi.